Napenda kuwafahamisha kwamba hadi jana wanafunzi wapatao 150 wameshavuka kutoka Ukraine kwenda kwenye nchi za jirani, Poland, Hungary, Romania na wengine wawili nadhani wameenda Denmark. Lakini pia taarifa tulizonazo ni kwamba miongoni mwao 150, 23 hivi wamesharudi nyumbani na wamerudi salama. Niseme pia kwamba wale ambao hawajarudi wamebaki wakiangalia utaratibu pengine wa kuweza kuhamisha masomo yao kwenda kwenye hizo nchi jirani. Kwa hiyo wanaangalia fursa zilizopo kusudi waweze kuendelea na masomo. Lakini niseme tena kwamba tulikuwa na takriban ya wanafunzi 300, kama nilivyosema 150 na kitu wameshavuka. Sasa bado tunao wanafunzi ambao walikuwa chuo kikuu kinachoitwa SUMY. Chuo kikuu hicho kiko mpakani kabisa kati ya Ukraine na Russia. Kwa hiyo tumekuwa kwenye mchakato mkakati kuweza nao wakavuka, lakini ilionekana kwamba kama watavuka kutoka kule kupitia kwenda Poland ni mbali sana. Kwa hiyo mimi niseme kwamba nafarijika hapa tulipo, hatujampoteza mwanafunzi yoyote na hakuna hata mmoja ambaye tunasema kwamba amehatarisha maisha yake katika kujaribu kukimbia. Kwa hiyo mimi naomba na niwashukuru vyombo vya habari kwamba mnafuatilia kwa karibu, lakini niwahakikishie kwamba juhudi za kidiplomasia hasa zinaendelea kwa kushirikiana na hizo nchi.